Taasisi zetu zote, kwa mfano magereza, hatutarajii kutoka kwenda magereza. Sasa ukienda magereza watu wanatumia kuni nyingi sana. Tunatarajia huko tufike muda, tutaanza taratibu, tufike muda tuseme magereza yote hayatumii nini kuni wala mkaa, lazima wawe na mitambo watengeneze mkaa mbadala. Tumeona mtaalamu pale amesema ule mti mmoja mtengeneza mkaa akikata, yani anapoteza kiwango kikubwa kuliko akitumia mkaa mbadala. Kwa hiyo tunachokifanya ni nini? Tutaenda taratibu mpaka jamii itasema kwamba sasa mkaa basi, lakini hatutozuia mkaa. Nani, tunachofanya ni kwamba nini, jinsi gani watu tutawabadilisha kwenda katika nini, matumizi ya nishati mbadala taratibu. Na mimi naamini tutafika kwa kila Mtanzania ana nia njema, lakini kampeni hii itaenda na mambo mengi. Kwa mfano, tutahamasisha masuala ya matumizi hata ya gesi. Leo hii Tanzania tuna gesi nyingi, lakini bado iko underutilized gesi yetu. Na gesi hii tutaenda mazingira haya, tutagusa mazingira mambo mengi. Tumezungumza mambo uharibifu wa ozone. Leo hii Tanzania tuna gesi, lakini naomba niwaambie ndugu zangu wanahabari, leo wanaotumia magari kutumia gesi hii inayotoka huku wanatumia gharama ndogo sana. Tutahamasisha Watanzania ikiwezekana watengeneze utaratibu wa kuhakikisha hivi vituo vidogo vidogo vya kujaza gesi za magari zifike sasa Tanzania, magari mengi yanayotembea barabarani yawe yanatumia gesi. Nimekutana na bwana mmoja anasema ukitumia gesi kwenye leo hii tumshukuru Dangote. Dangote fikia ana yale malori makubwa na lori kubwa mengine, lile lori kubwa linalobeba simenti linatumia nini? Gesi. Fikiria linatoka lori la gesi linatoka pale Dangote linaenda mpaka Mwanza linarudi, lakini linatumia gesi na matumizi yamekuwa. Sasa unaona kwamba kampeni hii huku baadaye itaenda ina kila siku inaboreka. Tunataka tuone, tuhamasishe wawekezaji wa ndani kama kina Rostam na nani na wengine wafanye biashara, akina Azam, akina nani, wawekeze vituo vingi vya gesi. Maana yake ni nini? Tutafika muda tutapunguza hata hamasa ya kutumia magari ya diesel. Badala ya kununua mafuta kutoka kwa wenzetu, sasa watu wetu wote watumie gesi inayozalisha nini? Tanzania. Yaani gesi ya Tanzania ipate watumiaji wengi zaidi. Na huko tunakokwenda mbele, Mungu akitujalia, tutaenda na ajenda maalumu ya magari ya Tanzania mengi yatumie nini? Gesi. Tukifanya hivyo, ndio safari tunakoondoka. Tukifanya hivyo, tutapunguza kuimport mafuta kutoka nje kwa ajili ya magari, tutazidisha kutumia gesi ya ndani na tutaongeza uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo ofisi yetu imelenga mpango mkakati mpana sana. Sisi tunasema hii ni kingirambago tu. Hapa tunaanza tu, lakini tuna kazi kubwa tunaenda kuifanya huko upande wa mazingira. Asante.